Ni saa 6 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, Disemba 13, 2024. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Msomaji ni Jerome Robert na kwanza ni muhtasari wake. Baraza la madiwani halmashauri ya mji Kasulu mkoani Kigoma limetakiwa kuwafuatilia na kuwahakikisha watoto wenye umri wa kwenda shule wanaandikishwa kwa kuanza elimu ya awali na msingi mwezi Januari 2025. Wazazi na walezi katika halmashauri ya manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga wametakiwa kuangalia watoto wao kwa kuzingatia malezi bora katika kipindi hiki cha likizo. Na wagombea wa wenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika wanatarajiwa kukabiliana leo ana kwa ana katika mdahalo kuonesha uwezo wao wa kazi katika jukumu hilo. Habari kamili. Kasulu. Baraza la madiwani halmashauri ya mji Kasulu mkoani Kigoma limetakiwa kuwafuatilia na kuhakikisha watoto wenye umri wa kwenda shule wanaandikishwa kwa kuanza na elimu ya awali na msingi mwezi Januari 2025. Wito huu umetolewa na mkuu wa wilaya ya Kasulu Kanali Isaac Mwakisu wakati wa kikao cha baraza la madiwani cha robo ya kwanza ya mwaka 2024-2025. Amesema ni jukumu la kila diwani kwenye kata yake kuhamasisha wazazi na walezi kuwapeleka shule watoto wao, huku akiahidi kuwachukulia hatua baadhi ya wazazi watakaokaidi agizo hilo.
Kuna hulka ya watu katika maeneo yetu kuwaficha watoto, kutowapeleka shule kuanza kwenye ngazi fulani. Mwingine ananiambia mimi sina uniform za kupeleka, sina hela. Nishatoa maelekezo mara nyingi sana hapa. Wewe mtoto akishafaulu anaenda form 1, mpe tracksuit yake au ile nguo alikuwa anasomea primary aende. Mimi nachotaka peleke plain akasome. Baada ya hapo mzazi utakuwa anajipanga kidogo kidogo kumtafutia uniform afanane na wenzake. Hata kama hana viatu ana yeboyebo, mpeleke shule.
Wakizungumza na Radio Kwizera nje ya kikao cha baraza hilo, baadhi ya wananchi wamesema wapo wazazi wasiothamini elimu ambao huwapa majukumu watoto wao wakati wa shule, jambo ambalo wameahidi kulishughulikia. Kahama. Wazazi na walezi katika halmashauri ya manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga wametakiwa kuangalia watoto wao kwa kuzingatia malezi bora katika kipindi hiki cha likizo. Wito huu umetolewa na mkuu wa jeshi la polisi manispaa ya Kahama, mrakibu mwandamizi wa jeshi hilo Mtaju Miyombo, wakati akizungumza na Radio Kwizera. Amewataka wazazi hao kutowaruhusu watoto kutembea mazingira yasiyoruhusiwa kwa watoto wakati huu wa kipindi ambacho watoto hao wapo katika mapumziko.
Tuwaombe wananchi, lazima wajue kabisa kwamba mtoto wa mwenzio ni mtoto wako. Tuna kila sababu pia za kuangalia usalama wao, lakini kuangalia pia mienendo yao, kwamba pale wanapokuwa tuhakikishe kwamba wako kwenye maeneo ambayo ni sahihi. Kwa hiyo kama kuna maelekezo hayo kwenye bia, basi hata maeneo ya starehe kama baa pia tuna kila sababu ya kumkanya. Sio mbaya ukimuuliza mtoto wa mtu kwamba wewe kwa umri huu unakaa baa, wewe kweli ni mtoto sahihi? Hao watoto wamekuja nyumbani kwa ajili ya mapumziko. Kwa hiyo kuna shughuli mbalimbali za kuwasaidia wazazi wao.
Askofu wa kanisa la Ufunuo mkoa wa Shinyanga Samawi Alex Bendera amesema wazazi wengi wamejisahau katika malezi hayo, hivyo ni wajibu wa kila mzazi ama mlezi kusimamia malezi ya watoto katika jamii. Hata hivyo, baadhi ya wazazi na walezi katika manispaa hiyo wamesema kuwa wanayo nafasi ya kufuatilia shughuli wanazofanya watoto ili kuhakikishia usalama wa maisha yao ya baadaye.
Wazazi tuendelee kuwafundisha watoto ili waweze kuwa na maadili mema.
Hasa katika vyombo vyetu hivi, TV, simu, laptop. Watoto wengi na wazazi wengi wanashiriki katika kuwapa watoto vitendea kazi hivyo. Hasa huwezi kujua mtoto anakuwa anakitumia hicho kitu akiwa peke yake, anafanya nini? Pengine hata anakuomba, anaweza kusema baba, naomba na MB niangalie kitu fulani, lakini wewe unakuwa hufuatilii. Unaweza kukuta na download vitu ambavyo ni vya ajabu.
Muleba. Viongozi wa dini na wadau mbalimbali wa maendeleo wilayani Muleba mkoani Kagera wametakiwa kuendelea kuwasisitiza wananchi kuchangamkia fursa na kufanya kazi kwa bidii ili kuushinda umaskini. Mkuu wa wilaya ya Muleba Dr. Abel Nyamahanga amesema hayo wakati wa kikao cha kamati ya ushauri cha wilaya kilichofanyika katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya hiyo.
Dr. Nyamahanga amesema kuwa wananchi waelimishwa katika nyanja za kilimo, biashara na ufugaji ili kujiongezea kipato na kuongeza pato la taifa.
Kubali kufanya kazi, kama ni biashara, kama ni kilimo, tukalime sana, tukafanye biashara sana, ili humo sasa tuweze kukamua na haya yote yaweze kuendelea. Pahala popote penye watu ambao hawafanyi kazi hakuna maendeleo, si ndio? Lakini ni jukumu letu kuendelea kufanya kazi kwa bidii. Tunachokizalisha ndicho tunachoweza kukiuza ndani ya nchi na tukakiuza nje ya nchi, hata tukapata fedha za kigeni ili zitekeleze hii miradi mikubwa ambayo inaendelea.
Kwa upande wake mbunge wa jimbo la Muleba Kaskazini Charles Mwijage amesema miongoni mwa makundi yanayotakiwa kuchangamkia fursa ni vijana, ikiwemo mikopo na kuwasaidia kujikwamua kiuchumi. Shinyanga. Viongozi wa serikali za mitaa mkoani Shinyanga wametakiwa kuwachukulia hatua za kisheria wananchi wanaokiuka sheria, kanuni na taratibu za kutumia vyandarua kwa kufugia mifugo. Maagizo hayo yametolewa na mkuu wa mkoa huo Anamringi Macha wakati wa kikao na waragabishi kwa ajili ya kujadili namna ya kukabiliana na ugonjwa wa malaria mkoani humo. Macha amesema kuwa vitendo na tabia ya baadhi ya wananchi kutumia vyandarua kufugia kuku na wengine kuvulia samaki vinatakiwa kupigwa marufuku.
Tuombe sana mamlaka za serikali za mitaa, viongozi wa vijiji, viongozi wa mitaa, viongozi wa vitongoji wakahakikishe kwamba wanaisaidia serikali kuwasaka na kuwakamata wale wengine wote ambao wanatumia vyandarua hii kwa kazi ambazo hazikuwa. Mara mia ukifikiri chandarua hiki hukitumii, kueleza umejitahidi kiasi gani, usichukue chandarua.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM, Addis Ababa. Wagombea wa wenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika wanatarajiwa kukabiliana leo ana kwa ana katika mdahalo kuonyesha uwezo wao wa kazi katika jukumu hilo. Mdahalo huo kuhusu Afrika utafanyika katika makao makuu ya Umoja wa Afrika AU mjini Addis Ababa majira ya saa 1 kamili jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Miongoni mwa wanaoshiriki ni mgombea wa Kenya katika nafasi ya mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika AUC Raila Odinga. Kwenye mdahalo huo, Raila atakuwa pamoja na wagombea wengine wawili, waziri wa mambo ya nje wa Djibouti Mohamedou Ali Yusuf na aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Madagascar Richard Randriamandrato. Mwingine ni aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Mauritius Anil Kumarsingh Gayan aliyeondoka mapema mwezi huu. Wagombea watawasilisha maono na mawazo yao juu ya utekelezaji wa ajenda 2063 ya AU. Bujumbura. Serikali ya Burundi imekamata kilo 50 za bangi pamoja na vitenge PC 357 vikiingizwa kimagendo nchini humo kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Msaidizi wa mkuu wa mkoa wa Rumonge Odasim Keshimana amethibitisha udhibiti huo na kwamba wahalifu ni wanaume wawili waliokuwa wakivuka na mtumbwi kutoka ziwa Tanganyika, lakini baada ya kubaini wamegundulika walijitosa majini na kutokomea. Mkeshimana ameshauri kuwa baadhi ya watu wenye tabia kama hiyo kuachana nayo na badala yake kuungana kulijenga taifa hilo na kupiga vita madawa ya kulevya. Na Kinshasa. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR kwa kushirikiana na serikali ya DRC wamesafirisha wakimbizi 141 raia wa Afrika ya Kati kutoka katika kambi ya Bili mkoani Ubangi. Kwa mujibu wa kiongozi wa CNR katika tarafa ya Bosobolo, Bulikoko John, amesema wakimbizi hao ambao wamerejea nchini mwao kwa hiari wamesafirishwa kwa ndege hadi mjini Bangui, Afrika ya Kati, ambako taratibu za kuwaunga na familia zao zinaendelea.
Amesema wakimbizi hao wamejiunga na wakimbizi wengine 70 ambao walisafirishwa wiki iliyopita. Pia amesema mpango huu ni endelevu, kwani wiki ijayo wakimbizi wengine wanatarajiwa kurejea nchini kwao. Mpango wa kuwarejesha wakimbizi wa kambi ya Bili nchini mwao kwa hiari umeanzishwa Mei 29 mwaka huu baada ya nchi za DRC na Afrika ya Kati pamoja na UNHCR kuhakikisha usalama umeimarika huko Afrika ya Kati. Kabla ya kumaliza taarifa ya habari, huu tena ni muhtasari wake. Baraza la madiwani halmashauri ya mji wa Kasulu mkoani Kigoma limetakiwa kuwafuatilia na kuhakikisha watoto wenye umri wa kwenda shule wanaandikishwa kwa kuanza na elimu ya awali na msingi mwezi Januari 2025. Wazazi na walezi katika halmashauri ya manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga wametakiwa kuangalia watoto wao kwa kuzingatia malezi bora katika kipindi hiki cha likizo. Na wagombea wa wenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika wanatarajiwa kukabiliana leo kwa ana kwa ana katika mdahalo kuonesha uwezo wao wa kazi katika jukumu hilo. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok na X at Radio Kwizera FM, YouTube Kwizera TV. Saa 10 alasiri utaletewa makala ya duru zetu alasiri kupitia Mseto Leo.